Kitu cha kwanza tofaa tutofautishe baina ya ilmu ya wajib ama fardh ain na ilmu ya fardh kifaya. Katika elimu, elimu ni nyingi, lakini kuna elimu ambazo kwamba kila Muislamu alihudhuria katika jumaa hili na anayetazama na anayesikiliza na yoyote yule ambaye kwamba ni Muislamu ni mukallaf, ni wajibu juu yake yeye kujua. Leo akiwa hajui, haitoshi kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema ilikuwa sijui. Leo mimi na wewe tukiwa tutaka kuendesha gari, ukifanya kosa wewe katika kuendesha gari kwako, yule askari hajui neno linaloitwa sijui. Serikali, kanuni, law, desturi haijui kitu kinaitwa nini sijui. Kama sijui ni yako wewe, lakini kosa ni kosa, utahesabiwa na utapatiwa punishment na utachukuliwa gharama na wama ila dhalika. Kwa hivyo ile ni elimu ya wajibu. Umetaka kuendesha gari wewe, kile kupeleka uendeshe na hujui nini, kile kupeleka uendeshe na hujui sheria za kuendesha gari ni nini. Kwa hivyo ili wewe uendeshe ni lazima ujue zile sheria, na chochote katika serikali yetu hii tuliyoko ndani yake wewe wataka kukifanya ni lazima ujue sheria ya jambo kama lile, kama ni biashara yako, kama ni jambo lolote lile ambalo kwamba wao walifanya katika serikali yetu hii ya Kenya na yoyote ile nchi nyingine, ni lazima ujue kisheria na kikanuni za nchi kama ile. Je, yaruhusika ama hairuhusiki? Je, yafaa ifanywe vipi ndio iwe sawa? Na je, yafaa tuepuke yapi ndio isiwe tumeingia katika makosa? Kama vile katika dunia iko hivyo, na kadhalika katika sharia ya Allah jalla jalaluhu. Mimi na wewe ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Twatakikana tujue nini Allah anataka kutoka kwetu sisi ndio tuyatekeleze. Kwa hivyo kuna ilmu inaitwa al-ilm alwajib, ambayo kwamba ni lazima kila Muislamu ajue. Kama vile ukishaingia katika Uislamu ukatamka shahadataini, lazima umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Maarifatullah ndio aujabul wajibat, ndio wajibu wa kwanza, wewe umjue Mola wako alokuumba akakuneemesha akakufikisha katika hali uliyokuwa ndani yake. Ukiwa ushaingia katika Uislamu, fardhi ya kwanza unatakikana ujue kuswali. Ni lazima ujue namna ya kuswali. Sio hivyo tu, ni lazima ujue namna ya kuwa tahara, vitu gani ni tahara, vitu gani ni najisi. Kutawadhi kwako ni vipi, kuoga janaba kwako ni vipi. Leo utapata mtu Muislamu amesilimu ama amezaliwa katika Uislamu, hata kuoga janaba hajui na anaswali na wewe, bali mwingine anaswalisha hajui shurutu al-ghusl, hajui sharti za kuoga janaba. Mwingine labda ansikia leo kuoga janaba. Kwa hivyo haya yote ni wajibu, ujue namna gani wafaa uoge janaba, ujue namna gani wafaa utawadhe kwa arkani zake na shurutu zake, kisha ndio uende ukajue namna na nguzo za kuswali. Leo ukimuuliza Muislamu ami katika mji wetu, nipe arkani sala ni ngapi? Ha? Umesema nini? Arkanu sala. Arkanu sala ndio maanisha nini? Nguzo za swala. Nguzo za swala ndio maanisha nini? Mimi najua tuaenda msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, tushamaliza kuswali. Ni wengi wetu tuko hivyo. Lakini nani amejihadithia akajua kwamba niko na wajibu wa lazima mimi nijue arkanu sala? Leo makosa mengi katika swala yanafanyika na ni wajibu kwangu mimi na wewe tujue. Leo mtu anaswali fulana yake ni fupi, kaonesha uchi wake, hiyo ni katika aujabul wajibat. Ni lazima ujue kwamba wewe sharti za wewe kuswali ni usitiri aura. Ni lazima ujue kwamba wewe sharti ya wewe kuswali ni sehemu yako iwe ni tahara. Leo mtu atoka chooni, ametoka bila viatu, akaingia katika nyumba yake, kwenye sitting room yake, amekanyaga kote huko, kisha anakuja kuswali pale, hajui kwamba ni lazima uswali kwa sehemu ambayo kwamba ni tahara. Haya yote ndugu yangu, ikiwa wayasikia leo, basi ni lazima uyajue, ni wajib mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama ukienda, hakuna udhuru utapeana. Ah, sikujua, ustadha hakunifundisha. Kwenda kwa ustadha akakataa kufundisha. Vitabu viko, durusi zipo, wasail i'lam, social media zimejaa, zote zaeleza arkanul ghusli, arkanul alwudhui, arkanus sala. Hizi ni aujabul wajibat. Hujui ni makosa kwamba hujui. Hii ni ilmu fard ain kwa kila Muislamu. Umetaka kufunga, imefika wakati wa Ramadhani, lazima ujue sharti za Ramadhan na nguzo za kufunga Ramadhan na ma ila dhalika.
Umeingia katika wakati wa zaka, wewe ni muweza, uko na uwezo, ni lazima ujue. Sio mimi nampatia fulani ustadhi yafaa. Tangu kabla hujampatia huyo fulani, ulikuwa utafute kwamba masarifu zaka ni wapi, nani nafaa nimpatie zaka, nani nisifai kumpatia zaka, ni mali gani katika mali yangu yafaa nitoe zaka, ni mali gani ambayo kwamba naruhusiwa nisitoe zaka. Haya yote ni aujabul wajibat. Kwa kila ambaye kwamba ako na pesa ni lazima ajue ahkamu zaka. Kwa kila ambaye kwamba amekuwa na uwezo ni lazima ajue ahkamul hajj. Haya ahbabi ni ulum fardh ainiya, ni elimu za lazima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna udhuru tutatoa. Umekwenda haji, Mola akakupatia uwezo, hukujua arkanul hajj, hukujua mubtilatul hajj, hukujua shurutul hajj, umekwenda kufanya haji gani? Tumeingia katika safari moja tulipokwenda haji tukiwa ni muhrimin, tumevaa ihram, tukiingia kwenye hoteli moja katika ndugu zetu kapanda juu akavaa kikoi chake akiwa tumchoka, tumetoka safari ndefu, akavaa kikoi chake, amejiandaa yuwalala, amvaa na t-shirt yake. Shekhe, vipi? Asema si mnachoka bana, tupumzika sasa, kisha baadaye tutakwenda kufanya tawafu. Wewe umebatilisha ihram yako, umevaa nguo baada ya kwamba wewe ni muhrim, umesha sasa unatakikana uchinje mbuzi, hajui ni kitu gani iwafanye. Moja toka hotelini, hiyo ndio mwanzo yavaa ihramu yaenda kufanya umra, hajui kwamba ni lazima aende Masjid Aisha, sehemu ambayo kwamba ni miqat, ama Dhulhulaifa aende akafanya miqat. Haya yote ni aujabul wajibat, ni lazima ujue wewe. Ukiwa wewe umeenda haji, ni lazima ujue nguzo za haji, ujue sharti za haji, ujue vitu zinazovunja haji yako, ujue vitu ambazo kwamba zinabatilisha haji yako. Ni aujabul wajibat, hakuna udhuru utatoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetoa wakati wetu mwingi tukasoma kuanzia class 1 mpaka class 8, tukasema form 1 mpaka form 4, tukasoma unique mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4, kama mwaka wa 5, kama mwaka wa 6, kila moja na faculty yake. Miaka yote hayo umetoa ili usome dunia ama usome elimu ambayo kwamba aqsa ma nasilu ilayhi, kubwa tutanaweza kusema ni fardhi kifaya, lakini umeshindwa kutenga wakati wako wewe Muislamu mukallaf aqil, una miaka 20, una miaka 30, ujue nguzo za swala. Mpaka wewe leo ukikosea ndo mwanzo wajua kwamba mimi nimekosea. Miaka 20 wewe ni Muislamu, miaka 30 wewe Muislamu, hujui kwamba kuna nguzo za swala, hujui kwamba kuna kitu fulani cha vunja swala. Haram, wapata dhambi kila siku ikitembea, wewe hujui hizi nguzo za swala, hujui wajibati zako, wapata dhambi. Ni wajibu kwangu mimi na kwako wewe ambaye kwamba ni mukallaf, tusome elimu za alwajib. Hizi ni mambo ambayo kwamba huna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni engineer, ni daktari, ni pilot, ni pharmacist, chochote, Mungu akujaze kheri kwa kile ambacho unakifanya, lakini ujue kwamba haya ni wajibu. Swala yako ujue ni wajibu, Mola wako umjue ni wajibu. Umepata kiwango uwezo kutoa zaka, ujue hukumu za zaka. Umefika Ramadhan, ujue ahkam za Ramadhan. Tuingiliwa na mwezi wa haji, tujue ahkam za haji, tujue shurut za haji, tujue arkan za haji. Zote hizi wanazuoni wamefanya kazi wakatueleza. Kisha kuna ilmu inaitwa fardh kifaya, elimu ya kujitosheleza, ambapo kwamba baadhi ya Waislamu wakijua yawatosheleza wengine, kama vile kutabahar zaidi katika elimu ya fiqhi. Kadhalika katika ujabul wajibat, sio ibada peke yake. Wewe utakuingia biashara fulani, lazima ujue hukumu yake kwanza kabla hujaingia, sio umeingia alafu ndio waulize hukumu yake. Mtu anakuja ustadh, cash 24 hukumu yake ni nini? Ushaingia ushakula pesa ndio kuja kuniuliza cash 24 hukumu yake ni nini? Umeingia biashara yako fulani ukachukua kama ni mariba ni manini, kisha baadaye ndo waje kuuliza hukumu yake ni nini? Ni wajibu kabla hujafanya biashara yoyote, kabla hujaandikwa kazi katika kampuni yoyote, ujue hukumu ya kufanya kazi katika kampuni hiyo ni nini, hukumu ya kufanya kazi sampuli fulani ni nini, hukumu ya kufanya biashara fulani ni nini, kabla hujaingia. Sio baada ushafanyaje, ushajitosa, ushaona utamu wa zile pesa, kisha unaanza kusema hii ni halali ama ni vipi? La. Kwa hivyo hii ni fardhu ain. Kisha kuna fardhu kifaya, elimu ambayo kwamba baadhi ya Waislamu wakijua Yatosheleza kwa wengine kutojua. Kama vile katika swala tuna swala ya jeneza, baadhi tukiswali inatosheleza baadhi ambao kwamba hawajaswali. Kadhalika katika ilmu kujua, kupata katika kila jamii ya Uislamu, kupata daktari, kupata pharmacist, kupata engineer, kupata hawa watu ni wajibu kwa Waislamu wote, kupatikana baadhi ambao kwamba wenye kutosheleza wengine, kama vile kupata mwanachuoni mkubwa katika usul fiqhi, mwanachuoni mkubwa katika fiqhi, mwanachuoni mkubwa katika nahau, katika ulumu alquran. Hizi ni furudh kifaia, ni wajib kifaya ambao kwamba baadhi wakifanya inawatosheleza baadhi wengine.